Yo, ladies and gentlemen, this is News Update Media, Masuko Free alongside Coymzungu.
Yes sir.
Inakuwaje my brother?
Kama kaa unyama
Karibu sana Mwanza. Inakuwa mara ngapi kufika Mwanza?
ya nyingi sana. Mimi unajua nime nusu ya maisha yangu nimekulia Mwanza.
Eh?
Mabatini pale.
Kwa masomo nini umepigia Mwanza huko huko?
Na nakwambia yani mimi mara nyingi sana hata siwezi hesabu.
Shule umepigia wapi? Shule ya msingi kwa hapa nani?
Mabatini pale kwa shule nimesahau.
Unatupanga mzee. Unatupanga. Sema Mabatini yao sure. Kuna sehemu inaitwa Mabatini Mwanza. Niambie mabadiliko yanakuaje kwa kipindi ambacho umetoka mpaka sasa hivi unarudi Mwanza?
Yes, nilikuja Mwanza 2016.
Yes.
Mwanza inabadilika kwa sehemu kubwa sana. Kipindi nimekuja Mwanza 2006, 2016 hakukuwa hata na venue kama hii.
Yeah.
Leo hii tuko kwa Tunza hapa, tunafanya show hapa kwenye venue kubwa sana. Kwa mabadiliko ni kama hayo na vitu vingine vingi ambavyo technically siwezi kuongea kimoja baada ya kingine, lakini Mwanza inakuwa kila siku, population wise kila kitu kinaongezeka. Yeah.
Yes. By the way, hongera sana kwa kazi ambazo unaendelea kuzifanya mzee wangu.
Shukrani sana.
Bonge moja la kitu. Cheka tu kuanzia imeanza mpaka sasa tunaona ni zile progress ambazo zinafanyika.
Yeah, shukrani sana.
Yeah, wow.
Shukrani sana.
Niambie nguvu hii inatoka wapi? Yaani tunaona kwa mzungu kama kwa mzungu mmoja baba tu afu kazi inakimbia.
Nguvu inatoka kwa Mungu, hamna mwingine, kwa sababu kila siku tuna sababu za ku give up.
Yeah.
Kila siku tuna sababu za kukata tamaa, lakini Mungu anazidi anatuuisha, anatupa nguvu, tunakuwa kama tai, tunaruka kama tai.
Yeah.
Kwa hiyo tunaamini bila Mungu hapa hivi vitu vyote ambavyo tunavifanya, maendeleo, ukuaji na nini, visingewezekana.
Yeah.
Kwa mpaka vinawezekana kwa sababu Mungu anatupa neema ya kila siku kuongezeka na kila siku kukua.
Lakini tumeona pia imetoka Dizim imekuja Mwanza. Before Dizim kwa kuna Dodoma.
Yes. Kulikuwa kuna Mbeya, Dodoma, Dizi, Mwanza.
Tumezoea matamasha mengi sana tunaonaga target yao kubwa inakuwa Dizim inakuwa ya mwisho yani. Matamasha mengi makubwa yani wanakuwa na target kwamba kwenda kuna audience kubwa nini, lakini tunaona Dizim imeanza afu baadaye imekuja Mwanza. Why?
Show imekuwa inafanyika Dar es Salaam miaka yote. Kitendo cha sisi kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa mingine ni kwamba tumefika sehemu tumeona hii mikoa nayo ina demand ya kuitaka Cheka Tu.
Yes.
Kwa hiyo tumeona tutembee sasa. Dar es Salaam hatuinyimi show. Tunaendelea kuifeed kila mwezi kama ilivyokuwa ada.
Yeah.
Lakini tumeamini kwamba kuna mikoa ambayo bado inahitaji Cheka Tu iwepo pia, wapate tu ile vibe ile nini ya Cheka Tu ambayo technically Dar es Salaam imeipata kuanzia miaka 7 iliyopita.
Yeah.
Yes.
Kwa namna kazi zinaenda namuona pia Shafia anakuja juu.
Yeah.
Shafia anaenda kama nani? Shawa nani? Nimeona video nyingi sana hapo.
No, Shafi ni comedian. Kama ukiangalia content tunazo create na Shafi ni content ambazo zinaenda sana.
Yeah.
Ni matangazo ambayo technically ndio matangazo pekee yanapata engagement kubwa kwa sababu ni matangazo ambayo yana content ndani yake. Shafi amefit vizuri mule ndani, lakini pia Shafi ni comedian ambaye mtamuona stage hii.
Naelewa, yeah. Yeah, ni comedian Cheka Tu pia pale ana perform nini, lakini tumezoea kuona comedian wengi, kuna Ndaro, kuna TX Dula. Why Shafi ndo ana promote sana hapa kwenye
Shafi amefit in kwenye promotion line ambayo tulikuwa tunaitaka. Yes, ndio maana tunafanya naye.
Okay, sawa. Na pia umembatiza jina la Young Money.
Young money, young money.
Pesa nyingi zimekuwa nyingi.
Unajua ukiwa unatembea na pesa lazima utakuwa na pesa.
Yeah.
So anatembea na money lazima atakuwa young money. Yeah.
All right. Niambie, tumeona Cheka Tu kuna muda inakuwa na watu ambao wanachekesha Cheka Tu wanakuwa kama wanatupiana maneno pia na WATUBAKI. Kwa mfano kama Ndaro la Jolmaster, kuna kipindi alikuwa na show yake Mwanza, lakini pia akatupia maneno kwa WATUBAKI, majibizano kama yale. Hawa ni wadogo zako ambao wewe ambao ume nani, wewe hiyo unaichukuliaje yani wewe kama yeah.
Sasa hiyo ndio master. Wote hao nimewalea mimi. Yaani wote hao wamekuja kwenye comedy wamekutana na, yaani wote wamekuja kwenye platform ambayo nimeanzisha mimi. Kwa technically nimewapokea kwa moyo mmoja, lakini pia wanapotoka kwenda kufanya vitu vyao bado nawapa moyo mmoja ule ule wa kuwatia moyo kwamba wanaweza wakafanya na bado wanaweza wakakua. Ukiangalia Jolmaster, naweza nikasema mchekeshaji ambaye amekua kuliko wachekeshaji wote sasa kwenye stand up comedy.
Yeah.
Wa kwanza ni Jolmaster na wengine wanafuata.
Yes.
Kwa sababu tunaangalia habari ya kufanya comedy special. Yaani mchekeshaji mmoja ndani ya lisali moja au na zaidi.
Kabisa.
Sasa Jolmaster ameweza kufanya hivyo nje ya Dar es Salaam. Achana na ambao ameshawahi kufanya Dar, nje ya Dar es Salaam na ameweza kufanya. Na sasa hivi anaenda kufanya Dar es Salaam. Kwa hiyo growth ya Jolmaster inaonyesha jinsi gani ambavyo Cheka Tu inakuza watu kwa nia njema kabisa. Kwa hiyo haya maneno unayosikia wanatupiana na nini ni kwa sababu ya kuchangamsha tu game.
Yeah.
No hard feelings. Hawa watu ni watu ambao ukikutana nao hivi unashangaa wanaongea, wanapiga story kabisa.
Fresh kabisa kinyamwezi.
Yeah.
Lakini pia naona una influence sana kwa Jolmaster, ameanza tizi mwili umekubali nini.
Jolmaster
Zamani tulikuwa tunajua kwamba mchekeshaji lazima uwe na mwili fulani, yaani mtu akikuwa tu anacheka. Ila Jolmaster amekuja kismart gentleman, ukimwona kuna muda anakaa kabisa anapendeza.
kituko.
Hii wewe kwako unaizungumziaje?
People buy you, watu wananunua, wanakununua wewe, unachokiuza ni wewe. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanaangalia, ambao wanakuwa influenced na wewe, wanaangalia kuanzia unaonekanaje, unaapia vipi, how do you talk to people, how do you address people. Yani wewe ulivyo ndivyo wale wanavyokuwa influenced na wewe wanatamani kuwa. Kwa hiyo Jolmaster ni mchekeshaji ambaye anatamani kuwa that smart guy. Kwa hiyo mwisho wa siku anatamani hata kuwa pia hata anavyoonekana awe tofauti na wachekeshaji wengine, which amefanya na amefanikiwa.
Alright, inakupa changamoto gani kufanya kazi na hawa wachekeshaji ambao wanachekesha zaidi? Yaani kwa mfano kama Shafii, kuna muda naangaliaga anasema hivi Brother Koi anakuwa na confidence gani? Kitu kinachekesha hapo uko serious na hiyo kitu inabidi iende.
Ni ngumu. Mngekuwa mnaona behind the scenes zote mngekuwa mnaziona, mngegundua kwamba kuna vitu ambavyo tunachukua muda sana kuvirekodi kwa sababu tunakuwa nacheka in between the scene, tunakuwa nacheka sana, lakini sio kazi sana kwa sababu ni kazi yangu.
Kama comedy.
Naona ni kitu ambacho ni kizuri pia kupata mtu ambaye anakuchekesha hata mkiwa kwenye field mnafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Tumeona pia Clouds wameingia kama media partner, sijaelewa, niliwaona pia Dodoma, sijajua kama Mwanza pia wamekuja kama media partner.
Yes. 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 Wapo yeah.
Tuweke sawa hapa. Clouds sasa hivi ndio media partner kwa Koi na kazi za Koi, kwa sababu tumekuzoea kuona Cheka Tu, Wasafi nini.
Clouds na media partner kama mnavyoona.
Yeah.
Clouds na media partner ndo anarusha hii country tour.
Wasafi imekuwaje?
Country tour. Sasa hiyo sio kitu ya kuongelea sasa hivi. Cha msingi ni kwamba Clouds ni media partner ndo anayerusha content sasa hivi.
Sema
Sasa ni tour tu. Clouds naye anarusha media tour tu.
Yeah. Sema kuna story ambazo zinazungumzwa sana mtaani na sisi kama watangazaji lazima tukusogezee. Inasemekana kwamba mahusiano yako wewe pamoja na Esma mdogo wake na Diamondplatnumz ndio amesababisha kama kuna vitu havijaenda sawa.
Sasa hicho ni kitu ambacho hatutakiwi kukizungumzia sasa hivi. Tupo kwenye country tour, tupo hapa kwa ajili ya Mwanza, tupo hapa kwa ajili ya kuonesha Watanzania kile ambacho tumekibuild ndani ya miaka 7. Watu waje watazame, watu waje washuhudie comedians ambao wamewaona wakiwa wanakuwa tangu wakiwa hawana majina mpaka wana majina, na sasa hivi wanaweza kuwaonesha kitu ambacho wao walikuwa wanakitarajia na ambao walikuwa wanatamani kukiona.
Yeah.
Nadhani ndio la msingi sana, ndio focus yetu ilipo. Yes.
Yeah, tofauti na Cheka Tu, yani kama kuchekesha. Kipi kingine mmekuja nacho kama Cheka Tu?
Content nani, platform yenyewe inaitwaje?
Cheka Tu.
Ndio tulichokuja nacho.
Lakini pia kuna nimesikia kama kuna namna inakuja comedy search.
Comedy Search. Of course, comedy search inafanyika kila Cheka Tu kuna comedy search inafanyika ambayo itatoa nafasi kwa wachekeshaji wa nyumbani, kwa mfano Mwanza waweze kupata platform, lakini pia tutapata mshindi mmoja ambaye atajoin Mwanza, atajoin Dar kwenye show ya Dar. Tulipata Mbeya amesha join anaitwa Pilton. Tumepata Dodoma amesha join anaitwa Teams Tungi Daily. Tunakuja Mwanza tutapata ambaye naye atajoin. Kwa hiyo tutakuwa na wachekeshaji ambao kila mkoa tumechukua wana join Cheka Tu Dar es Salaam.
Delivery zao kwa audience inakuwaje? Maana Cheka Tu wengi ambao tunaona kwenye comedy search wanakuwa bado wachanga, lakini upokeaji wao kwa audience inakuwaje?
Ni muhimu sana kukua, ni muhimu sana kuanzia chini. There is a humble beginning. Growth yako ile ndio itakuja kujenga karakta yako baadaye. Kwa mimi naamini kila mchekeshaji alianza chini, anapokuwa mkubwa akaona adharau platform aliyoipata, adharau vile vitu ambavyo vimemsaidia kukua mkubwa, ni yeye binafsi. Hiyo ni karakta yake binafsi. Lakini mimi naamini humble beginnings, growth, zile process ya growth inamjenga mtu vizuri sana.
Okay, sawa sawa sawa. Dharau hapo. Niliona kuna screenshot za Jolmaster amepost kwenye WhatsApp status siku kadhaa zilizopita kwamba unalalamika. Sasa sijajua ile ilikuwa imekaa comedian au nini, kama comedian ambao umewashika mkono kwa namna kama warudishi fadhila, kama vile hawakuwa appreciate kile ambacho umekifanya.
No, hiyo delivery sio yenyewe. Sikulalamika mimi.
Yeah.
Mimi wala sikulalamikia comedian. Na mimi huwezi kunikuta namlalamikia mtu. Kwa sababu kila kinachotokea kina sababu. Yawezekana mtu amereact hivi, ndivyo ulivyomuonesha, ulivyofanya react. Niliandika kuhusu nilichokifanya kwenye industry, ambavyo mimi nilikuwa nawapa tu alert watu kwamba hapa nilipofikia sio kwamba ndo nimemaliza au nimefika.
Yeah.
Mimi bado na safari fulani naenda, na hapa nilipofika kuna next level ambayo technically mkae sawa kuipokea, yaani msije mkashtuka. Kuna next level ambayo comedy ya Tanzania inaenda kuwa. Kwa mimi nilichoandika ni hicho, sio habari ya kumlalamikia comedian. Namlalamikia comedian ni nani? Mimi wote nimewatengeneza mimi, namlalamikia nani? Siwezi kumlalamikia mtu.
Akikuwa mtu akaendelea na business zake, that's my dream. Yaani mimi hawajui. Comedian akikuwa akatoka Cheka Tu ame fulfill dream yangu mimi. Kwa sababu mimi dream yangu ni kutengeneza platform ambayo itajenga watu watakaojitegemea. If they do that, 100% I'm successful.
Uliona nini mpaka ukaamua kuandika vile? Yaani kitu gani ambacho uliona kabisa? Kuna kitu nimekimiss.
Niliamua tu kuwaleta watu, kuwapa alarm, yani wao wakae tayari. Kwa sababu kweli kuna next level ambayo tunaileta. Next level, nikisema next level namaanisha next level.
Yeah.
Yeah, kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya, inabidi watu washtuke kidogo, wakae sawa. Yeah.
Kabisa, shukrani sana kwa time yako.
One love mzee.
Cheka Tu iko Mwanza, so utaratibu wa tarehe 31 umekaaje?
Pamoja sana. Utaratibu wa tarehe 31 ni kwamba watu watapata tiketi vituoni, Mara Auto Garage,
Yes. Kwa Tunza penyewe.
Kona kwa Tunza hapa pia, Kona Fresh Point ambako ni sehemu ya juisi pale kona ya Bwiru, Mwita matelefoni pale town kabisa karibu na Mwanza Hotel, na sehemu nyingine nyingi ambazo tunazitangaza kwenye peji zetu za Instagram na social media zote ambazo tunatumia TikTok na Instagram.
Yeah.
Lakini pia tarehe 31 hapa mlangoni watu watapata tiketi za kutosha, ni kuwahi tu kuhakikisha unawahi, kwa sababu siku ya sikukuu pia watu wengi watakuwa na mtoko, watakuwa wanatoka. Kwa hiyo ukiwahi utapata nafasi nzuri ya kukaa na ukaenjoy show.
Tisha sana.
One love.
Ushawahi kupita mtaani ukaambiwa kwamba brother tuchekeshe kwa sababu wewe ni mchekeshaji?
Wanasema sana, lakini mwisho wa siku hatuwezi kufanya hivyo, hatuwezi kuishi hivyo.
Yeah.
Kazi yangu ni kazi yangu. Mwanajeshi akipita huwezi kumwambia hebu pigana vita, lakini huyo ameji-equip kwa ajili ya kulinda amani yako.
Kabisa.
Yeah. One love.
Poa, inaitwa News Update. Masud Kofi behind the camera anaitwa Daiz TZ Msomali.
Did you succeed?
Tulikuwa na Coymzungu, Big Shot Boy ambaye all day tunakuwa pamoja, all time tunakuwa sawa. Tu follow kwenye social media zetu.
Sawa. Naomba tu jamaa.
Instagram tunaenda kama News Update Media, lakini pia YouTube pia unaweza ukatu subscribe pale, lakini pia ukafanya mambo mengine, ukatani on all notification, uwe mtu wa kwanza kupata zile info zote ambazo tunakuwa tunazitupia pale. Au vipi bana? Mwanangu Daiz umetisha. Sijui leo uambie nini au uambie hivi. Tukaze.